Siku chache baada ya waumini wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde usharika wa Tukuyu mjini kukataa Askofu Dr. Edward Mwaikali wa dayosisi hiyo kuendesha ibada kwa madai ya kuhamisha ofisi za dayosisi jijini Mbeya kinyume cha katiba ya KKKT Dayosisi ya Konde, hatimaye uongozi wa dayosisi umetoa ufafanuzi huo na kusitisha ajira za wachungaji 17 kwa uasi. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari makao makuu ya ofisi za dayosisi zilizopo Block T jijini Mbeya, Askofu Dr. Edward Mwaikali amesema wachungaji wanaopinga kuhamishwa makao makuu kutoka Tukuyu kuja Mbeya ni waasi, kwani wameikana ajira yao.
Wachungaji kama waajiriwa wanapaswa kutimiza wajibu wao kwa mwajiri kwa kufuata mkataba wao wa ajira na viapo vyao ambavyo wameapa kikatiba. Kwa hivyo, baadhi ya wachungaji kutoa waraka na matamko ya kutokuwa na imani na askofu na halmashauri kuu kuna maana ya kuikana ajira yao, yani gross insubordination. Kwa mantiki hiyo, kutoridhika na uhamishaji wa makao makuu ya dayosisi kutoka Tukuyu kuja Mbeya hakuwaharashii wachungaji ambao ni waajiriwa kufikia hatua ya kumkana mwajiri wao na kukiuka kanuni na sheria na taratibu za kazi na mkataba wao wa ajira. Vinginevyo wameamua kujiachisha kazi. Uongozi umejitahidi kuwaelimisha wachungaji hao juu ya ajira yao na kuwasihi wasichanganye masuala ya ajira au utumishi na mambo ya hisia na itikadi za kisiasa, ikiwa ni pamoja na kuwaita kwa mazungumzo, lakini wachungaji hao wameshupaza shingo.
Aidha, katibu mkuu wa Dayosisi ya Konde Mchungaji Kupilika Mwakisimba amesema wachungaji 17 walioasi ajira zao zimesitishwa.
Huyo mchungaji anaitwa ni muasi anapokwenda tofauti au kinyume na taratibu za kikatiba anakuwa muasi. Lakini status ya huyo mchungaji hadi sasa hivi ambapo baba askofu anatoa taarifa mbele ya vyombo vya habari ni kwamba wale sio waasi tena. Yaani ile msamiati wa uasi unaondoka, ni kwamba wale sio waajiriwa wa dayosisi tena. Kwa hiyo msamiati unakuwa pale ambapo wanakuwa ndani ya mfumo, ndani ya ajira, wanakwenda tofauti na katiba. Maamuzi yakichukuliwa zaidi na hatua zimechukuliwa, ajira yao imesitishwa, sio waasi tena. Kwa status yao mpaka sasa ni kwamba wao sio waajiriwa wa dayosisi. Na kuhusu usimamizi wa mali, wale waasi wako 17 ambao wamesitishiwa ajira zao, wachungaji wako 17.
Wako wangapi?
17. Na kuhusu usimamizi wa mali za dayosisi, katiba ya dayosisi imeainisha wazi kabisa ni kwamba kuna wadhamini wa dayosisi ambao wamesajiliwa, registered trustees ambao wanasajiliwa RITA. Hao registered trustees ndio wasimamizi wa mali za kanisa kwa niaba ya wadau wote wa dayosisi. Kwa hiyo haijalishi mtu anasema kwamba ile mali tumeishikilia tumefanya nini, ni kwamba ile mali iko mikononi mwa mtu anayesema ameishikilia, lakini umiliki uko ndani ya wale registered trustees wa dayosisi ya Konde. Kwa hiyo ile bodi ya wadhamini ndio mmiliki wa mali zote za dayosisi zilizoko Mbeya na Busokelo.
Busara zinahitajika kutatua mgogoro huu kwa amani ili kuleta umoja katika kanisa hilo lenye waumini wengi nchini. Kutoka hapa ofisi za makao makuu ya Dayosisi ya Konde zilizoko Block T jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashidi Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.